Karibu, naitwa Apostle Johannes John, na leo nataka tuzungumzie juu ya tabia tatu zitakazokufanya ukue kiuchumi haraka. Tabia tatu hizi zitakazokufanya ukue kiuchumi haraka. Watu wengi tunahitaji tunapoanzisha biashara au tunapokuwa kazini au tunapokuwa na huduma, tusibaki pale tulipo. Maana kitu kikubwa ambacho watu wengi ninaoongea nao, ninaowacoach, huwa wanasema kwamba wanapata pesa lakini hawajui zinaenda wapi, au wanaanza na kitu mara ghafla mwishowe kinaisha, kinateketea na hawapati kile kitu walichohitaji kupata. Kwa hiyo uhuru wao wa kifedha na maisha yao ya uwekezaji na maisha yao kwa ujumla huwa yanaanza kupata changamoto. Ndio maana ukifuatilia maandiko yanasema kwamba usipokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu aweza akakuamini kwa kitu kikubwa. Na usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu aweza akakuamini akakupa ya kwako. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe tabia hizi tatu, kama hauna ziweke kwenye maisha yako. Tabia ya kwanza, lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Learn to be patient. Nikiwa na maana gani? Watu wengi huwa tunafanya maamuzi kwa sababu ya hisia. Labda unapitia hisia za kufeli, unasema ngoja kitakachotokea ni hicho. Au una hisia za furaha, uko tayari kuchukua maamuzi. Maamuzi yoyote unayohitaji kuyachukua duniani ambayo hayatokuja kukugharimu kwenye maisha yako, ni lazima uwe tayari kutoruhusu hisia kutawala kila maamuzi. Lazima ujue kile kitu ambacho unataka kufanya maamuzi, ukijue nje, ukijue ndani. Ufanye upembuzi yakinifu na wa kina na kukielewa. Nataka kuanzisha biashara fulani. Issue sio hisia kwamba kuna watu wengi wamefaulu juu ya biashara ile. Issue ni kuelewa, je, hii biashara inapataje faida, ina hasara kivipi, na inawezaje iendeshweje mpaka ikue. Kwa hiyo ukijifunza kuwa mvumilivu, muda mwingine kwa kuacha kuchukua maamuzi ambayo yangeweza kukuletea changamoto, hapo ndipo ishara kubwa ya mafanikio. Kuna watu wamewapoteza watu muhimu kwenye maisha kwa sababu walichukua maamuzi ya hasira. Kuna watu wamepata hasara sana kwa sababu walichukua maamuzi wakiwa na furaha fulani. Kuna watu wamechukua maisha ambayo au wamepata maisha ambayo hawakutarajia kwa sababu walipopitia changamoto fulani wakachukua maamuzi kulingana na changamoto ile. Kwa hiyo maamuzi yako lazima uwe tayari kufuta hisia ya kila namna, iwe ni ya furaha, iwe ni ya uchungu, ndipo ufanye maamuzi. Lakini kitu cha pili, wekeza kwenye kitu unachokipenda. Wekeza kwenye kitu unachokipenda. Hapa nina maana gani? Lazima uwe tayari kutopoteza kitega uchumi chako, yani nikiwa na maana fedha, muda na nguvu kwenye vitu ambavyo havina maana kwako. Kuna watu tumepoteza pesa nyingi, muda wetu mwingi na pesa nyingi sana kwa vitu ambavyo havitupi furaha, havitupi amani. Nataka nikwambie kwamba ukifanya kitu unachokipenda inakuwa mwenye furaha. Ukifanya kitu usichokipenda, hata kama kina maslahi, ni rahisi sana kuchoka, kukata tamaa na mwisho wa mwisho kile kitu kukipuuza. Hii nakwambia nina maana gani? Mimi nishawahi kuwa mfanyabiashara wa vitu mbalimbali. Kipindi kile nafanya ile biashara, ni kweli ilikuwa inaniingizia pesa nyingi, lakini nilikuwa sijawahi kuwa mwenye furaha. Hadi siku nikaamua ni switch, nitoke, nifanye hichi kitu ambacho nakifanya leo. Kwa hiyo hichi ninachokifanya leo kinaweza kisiwe na maslahi makubwa, lakini kitu ambacho nikikifanya na kuwa na amani na kuwa na furaha. Hata siku naondoka duniani, najua nitaondoka nikiwa mweupe, sina deni lolote, kwa sababu nimefanya kile kitu ambacho moyo wangu una amani, una furaha. Na wewe leo nataka nikwambie kwamba kitu chochote ambacho unakipenda una uwezo wa kukifanya kwa muda wa ziada. Kitu chochote unachokifanya unakipenda, una uwezo wa kuwa mvumilivu kwenye kile kitu. Kitu chochote unachokifanya unachokipenda, kuna uwezo wa kukiboresha zaidi na kukipanua. Lakini kitu usichokipenda, ina maana mawazo, fikra, maamuzi hayatoweza kuongeza, kwa sababu unakuta hauna ile passion ya kuzidi kusonga mbele na kile kitu.
Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia ili ukue kiuchumi zaidi, ufanikiwe zaidi, uwe nyota kirahisi zaidi, lazima ujifikirie kwanza kabla ya kuchukua maamuzi yoyote. Jifikirie, piga picha, piga taswira kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya nyumba, kwenye masuala ya makazi, kwenye masuala ya mahusiano yako na watu, kwenye masuala ya maamuzi ya kwenye kila kitu kwenye maisha yako, huwa unayachukuaje? Je, ukiyachukua ni nini huwa kinaendelea? Maisha ya watu wengi leo yanaumia, yanateseka, hawapati matokeo kwa sababu ya matokeo ya maamuzi yao. Kuna maamuzi walichukua kwenye maisha, leo yanawakosti, leo yamewagharimu, leo wanajuta. Kuona wewe, fanya tathmini kila wakati juu ya maamuzi yako kwenye maisha, juu ya fikra zako kwenye maisha, juu ya mawazo yako kwenye maisha. Sababu mawazo positive yatakufanya uwe mtu positive, mawazo negative yatakufanya uwe mtu negative. Kile unachokifikiria kama ni bora, ni cha thamani, kinakupandisha, utapanda. Kama kile unachokifikiria kinakupa woga, kinakupa mashaka, kinakupa wasiwasi, hapa duniani utaishi kama mtu wa kawaida. Kwa haya mambo matatu leo nimekushauri yazingatie. Lakini zaidi ya mtangulize Mungu na muamini kwamba anaweza kukufanikisha. Nikiwa na maana gani? Haya matatu ukiyazingatia ukayafanyia kazi leo, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Cha kwanza nimesema jifunze kuwa mvumilivu, usichukue maamuzi yoyote ukiwa na hisia fulani, hisia ya furaha au hisia ya maumivu. Cha pili nimesema wekeza kwenye kitu unachokipenda, usipoteze pesa yako, muda wako, nguvu yako kwenye vitu visivyo na maana kwako na visivyokupa furaha. Cha tatu nimesema fikiri kwanza kabla ya kutenda. Nikiwa na maana gani? Tafakari juu ya kila maamuzi, ya kila fikra, ya kila mawazo yako, kwa sababu mawazo positive yatakufanya uwe mtu positive, mawazo negative yatakufanya mtu negative. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, ushauri juu ya uchumi, fedha, uwekezaji, mafanikio, ushauri juu ya mahusiano unayoyahitaji hapa duniani, utapata kirahisi. Lakini pia ushauri juu ya imani, ndoto, hatima na ukuu hapa duniani. Hukuumbika hapa duniani kuteseka, hukuumbika hapa duniani kutawaliwa. Umeumbika kuwa kiongozi, umeumbika kumiliki, umeumbika kuwa nyota, umeumbika kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ishu leo ni maamuzi. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu tunavyo kibao, lakini pia kwa ajili ya ushauri. Watu ambao wametutafuta kwa vitabu na kwa ushauri, maisha yao yamebadilika. Unasubiri nini? Ukiamua leo utaanza kufanikiwa leo. Ukiamua kesho utaanza kufanikiwa kesho. Ukiamua kesho kutwa au miaka ijayo utafanikiwa miaka ijayo. Maamuzi kwenye maisha yako ni leo, ni sasa hivi, sio baadaye. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.